Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Nianze kwa kuomba radhi, sauti yangu sio nzuri, nadhani kwa sababu ya kusafiri muda mrefu kutoka huko niliko kuja hapa. Mhashamu Baba Askofu Mkuu Damian Dallu, Askofu Mkuu wa Songea, Mhashamu Askofu Flavian Kassala, Askofu wa Geita, wapendwa mapadri, watawa wa kike na wa kiume, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na viongozi wote wa serikali pamoja na vyama mbalimbali vya siasa, wapendwa waumini wote na wote tulioko hapa na wote wenye mapenzi mema, tumsifu Yesu Kristu. Ninaomba nianze kuungana na wengine waliotangulia kuzungumza kwa kutoa shukrani. Shukrani za kwanza ni kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu bila yeye tusingeweza kufanikisha kazi hii. Ametusimamia, ametuwezesha, na tulimuomba sana kama alivyozungumza Baba Paroko. Hakuzungumzia tu mkasa mmoja wa fundi aliyedondoka kutoka juu wakati wa kupaua, akadondoka mpaka chini, lakini hakuumia mkwaruzo. Na alipopelekwa hospitali wakasema labda tumpe tu aspirini ya kumtuliza tuliza. Ni maajabu ya Mwenyezi Mungu. Sasa yuko padri mmoja, ni kaka yangu na ni mtani wangu, tunataniana. Alitupatia hadithi yake yeye mwenyewe akiwa anasherehekea miaka 25 ya upadri, kwamba akiwa mtoto mdogo alianguka tu kutoka kwenye mti wa sungwi akapoteza fahamu. Sasa ingelikuwa ni kutoka juu ya kechi sijui ingelikuwaje. Nawashukuru sana maaskofu wote wawili. Kazi mlioifanya imekwisha zungumzwa, nisingependa kurudia. Namshukuru sana Baba Paroko Father Dr. Iduka pamoja na watangulizi wako akiwepo Father Adriani Zikambona, kwanza kwa kazi nzuri ya kusimamia shughuli hii, lakini pili kwa kutualika. Ninawashukuru pia wahamasishaji wenzangu, kwa sababu sisi kazi yetu ilikuwa ni kuhamasisha, na Baba Paroko amenishukuru, lakini kwa kweli sistahili shukrani hizo. Sisi tulikuwa tu wahamasishaji, ni watumishi tu tuliofikiri tulihitaji kufanya kazi hiyo bila ujira wala shukrani yoyote. Ninawashukuru sana waumini wote wenzangu na watu wote wenye mapenzi mema waliosindikizana nasi katika kazi hii. Bila ushiriki wenu tusingeweza kufaulu. Sasa nami niseme, wala sihitaji kusema, lakini nitasema leo ni siku kubwa hapa parokiani kwetu, kwa sababu tukio kama hili la kutabaruku kanisa hutokea mara chache sana. Kuona tena tukio jingine kama hili na jinsi kanisa lilivyojengwa kwa uimara, pengine ni baada ya miaka 50 au 100. Kwa hiyo sisi tuna bahati sana tulioshuhudia tukio hili. Lakini Mhashamu Baba Askofu Mkuu, Mhashamu Baba Askofu na Baba Paroko, kutabarukiwa kwa kanisa hili ni ishara ya kukomaa kiimani kwa waumini wa parokia hii. Tulikuwa na wamisionari walifanya kazi yao na Walifika mpaka hapo walipofika. Walipanda hiyo mbegu ya imani, tumetarajiwa sisi tuimwagilie na kuikuza. Nakumbuka Baba Adriani Zikambona, na nimemwona yuko hapa, tulipokuwa tunaanza zoezi ulinichukua na mimi kama mmoja kwenye kamati yako, na baadaye Baba Iduka akaturithi. Uliomba tushirikishane uzoefu, kwa sababu sisi tulikuwa tumefaulu kule Dar es Salaam, parokia niliyokuwepo, niliyohudumu kama mwenyekiti wa parokia halmashauri ya walei, tulikuwa tumefaulu kujenga kanisa katika kipindi cha miaka 3. Na mimi uliponiomba niongee na waumini wapendwa, niliwaambia tujiamini na tunaweza, na tusiogope na tusijione kwamba hatuna uwezo. Na kama unakumbuka Baba Adriani, niliwapa mfano. Nilipata nafasi ya kumtembelea Father Bulala kule jimbo kuu la Chicago Marekani alipokuwa anasoma na kuhudumu, na nikafaulu kuhudhuria kwa sababu jimbo kuu la Chicago ni kati ya majimbo yanayosaidia sana umisionari duniani, mbali tu na kuisaidia Vatican. Nikafaulu kuhudhuria kwenye mojawapo ya sessions walizokuwa wanachangia. Nilishangazwa sana kuona wachangiaji ni wa dola 50, dola 20, dola 30, dola 100, ni nyingi sana. Nikasema mbona hata sisi tunaweza? Kama ni dola 50 ukizidisha kwa shilingi tunaweza. Ninashukuru sana kwamba nafikiri neno hilo liliweza kutubadilisha. Hatua hii pia imetuongezea kujiamini na kwamba tunaweza tukiamua. Sasa niliahidi kwamba hotuba itakuwa fupi, naona na mimi naanza kurefusha. Twende kwenye mchango. Sisi huwa tuna klabu yetu ya kuchangiana, na hii nimeisema mara kadhaa, hata nilipoombwa kuwa mgeni maalum kwenye nadhani ilikuwa harambee awamu ya 3, nilisema huwa tuna klabu yetu ya kuchangiana, na baadhi ya wajumbe walio kwenye klabu hiyo ni pamoja na ndugu yangu Meja Jenerali Wilbert Ibuge pamoja na ndugu yangu Ngusa Samike. Ndio maana Father Mkomborwa hawakusimama wakati ule kwa sababu wako kwenye klabu ya mgeni maalum. Sasa kumekuwa na changamoto kidogo za mawasiliano na nini na umbali niliko kuweza kucoordinate, lakini nimeweza kuwasiliana na hao wanachama wetu katika klabu hiyo, akiwemo hata mkuu wa majeshi mstaafu pamoja na IGP wa sasa hivi, pamoja na viongozi wengine wengi ambao wengi hawapendi kutajwa. Sasa kiwango ambacho nimehakikishiwa mpaka kufikia sasa hivi ni shilingi milioni 24. Kwa hiyo mimi nitafanya kazi ya kuzikusanya hizo kwa muda nitakao kuwa nipo nchini Tanzania, na kama unavyojua Baba Paroko, huwa nakusanya na ninakuletea. Baada ya kusema hayo, Baba Askofu Mkuu, Baba Askofu, Baba Paroko, waumini wenzangu wote, na washukuruni sana kwa fursa hii. Tumsifu Yesu Kristo.